Naam kabisa, nikukaribishe wewe mwana michezo ambaye haupitwi na kila video ambayo inatoka hapa kutazama zile dondoo zote za kimichezo ambazo zimejiri katika viwanja mbalimbali ulimwenguni pamoja na nchi ya Tanzania. Katika michezo ambayo inatazamiwa ni pamoja na michezo ambayo inapigwa hii leo kwenye Ligi Kuu NBC Tanzania Bara 2025-26. Ni siku muhimu sana kwa wana michezo wote ambao wamekuwa wakisubiria kutazama na kufahamu nani atachukua ubingwa katika michuano hii mikubwa nchini Tanzania ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. E bwana, hii leo inatamatishwa rasmi Ligi Kuu NBC Tanzania Bara katika michezo ambayo itapigwa ni michezo nane ambayo yote itaruka live wakati mmoja kwenye viwanja tofauti tofauti majira ya saa 10 jioni. Michezo ambayo itapigwa hii leo ni pamoja na mchezo wa JKT Tanzania versus Young African Sports Club. Mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Stadium Mbweni. Mchezo wa pili ni Simba Sports Club dhidi ya KMC FC utakaopigwa katika kiwanja cha KMC Complex Stadium Mwenge jijini Dar es Salaam. Coastal Union ya Tanga versus Pamba Jiji FC, mchezo ambao utapigwa katika kiwanja cha Mkwakwani Stadium Tanga. Fountain Gate FC versus Singida Black Stars, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium mkoani Arusha. Mbeya City FC dhidi ya TRA United, mchezo ambao utapigwa katika kiwanja cha Sokoine Stadium Mbeya. Mchezo mwingine utapigwa ni dhidi ya Mashujaa FC versus Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium mkoani Kigoma. Azam Football Club itamkaribisha Dodoma Jiji FC katika uwanja wake wa nyumbani wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine ni pamoja na Namungo FC versus Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa nyumbani wa Namungo FC Majaliwa Stadium Ruangwa mkoani Lindi. E bwana, hiyo ndio michezo ambayo itapigwa hii leo na viwanja ambavyo nimekutajia ndivyo ambavyo vitatimua vumbi kukamilisha michezo nane ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara 2025-26. E bwana, siku ya leo ni zile timu mbili ambazo zilikuwa zikichuana tangu tu ligi hii imeanza, ni pamoja na Young African Sports Club na Simba Sports Club, kumtazama nani atakuwa kinara kuongoza kwa alama, magoli pamoja na kuchukua ubingwa katika 2025-26 katika Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Mpaka sasa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club bado ni kinara, inaongoza ikiwa na pointi 72, huku kwa klabu ya Simba Sports Club ikishika nafasi ya pili ikiwa na pointi 70. Na kwa upande wa timu ya tatu ni timu ya Azam Football Club ikishika nafasi hiyo ikiwa na alama 61. Na timu nyingine ambazo zinaendelea kushika nafasi zinazofuata ni hizi hapa katika msimamo wa Ligi Kuu katika michezo iliyopita nane ambayo imepigwa Juni 27. Tutashuhudia michezo hii na tutafahamu, je, kwa klabu ya soka ya Young African Sports Club itaendelea kuwa mbabe na kuendelea kutetea taji lake hilo huku akiwa ni bingwa mtetezi wa michuano hii ya NBC Premier League ambaye alichukua kombe na kuwa kinara katika msimu uliopita wa 2024-25. Je, na mwaka huu 2025-26 ataendelea kuchukua ubingwa huo ama Simba Sports Club atakuwa kinara na kuhakikisha anaondoka na ubingwa katika msimu huu 2025-26? Simba Sports Club ikitokea ameshinda atakuwa na alama 73, atamzidi Young Africans Sports Club kwa pointi moja. Na endapo Young Africans Sports Club ikitokea ametoa sare na Simba Sports Club akishinda, watagongana alama, yatahesabika magoli ya kufungwa na kushinda, na mmojawapo endapo atazidi, basi ataongoza msimamo huo wa ligi na atachukua ubingwa katika msimu huu. Ikitokea Young Africans Sports Club ambaye kwa sasa anaongoza akifungwa, basi Simba Sports Club atatangazwa kuwa bingwa wa michuano hii 2025-26. E bwana, tusubirie na tufahamu kipi ambacho kitajiri siku ya leo, siku ya mwisho kabisa ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Hii ni Manyuz TV, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia endelea kufuatilia tufahamu matokeo baada ya michezo hii kupigwa siku ya leo. Tukutane tena hapo baadaye.